Rais wa takwimu, kwema?
Kwema.
Aisee, tuseme pole kwa sote.
Shukrani, shukrani.
Sawa, niambie kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo huku timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ikipoteza katika uwanja wa nyumbani.
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu sana na tumeona kilichotokea uwanjani. Mbali na nafasi ambazo tumetengeneza, lakini bado tuna tatizo la kutoka kuanzia katikati kwenda kwenye umaliziaji. Kwa hiyo tunakosa kiungo mbunifu wa kufanya mambo yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo kama unatengeneza nafasi chache, ushambulii, na ukiwa unashambuliwa muda mrefu au unaachia wapinzani wakae mpira muda mrefu, ni rahisi sana kufanya makosa. Kosa moja mnaweza mkaruhusu kama tulivyofanya. Na goli mimi limeniuma sana. Kwa sababu gani? Ni goli ambalo limekuta shape yetu ya ulinzi imetawanyika. Hata organization ilikuwa mbovu, yani kwa sababu mpira tulikuwa nao sisi. Ile turnover, mpira umegeuka, umeuchukua wao, pasi moja mtu kaekewa kwenye njia, kaenda kuscore. Kwa hiyo concentration ilikuwa ndogo sana mwishoni, kwa sababu watu wengi unaona walikuwa wameshachoka, pasi hazifiki, Mudathiri alichoka sana, wachezaji mpaka naomba sabu. Kwa hiyo Waganda wamekuwa wakituonea sana katika mechi hizi. Sawa, mechi mbili za mwisho tumeweza kushinda ya kirafiki mechi goli 1, tukaja kwenye mechi ya mashindano ya AFCON ugenini goli 1, lakini bado Uganda unaona walikuwa na nguvu, waliweza kuimaliza mechi vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku quality yetu ilikuwa chini kidogo. Ya mashambulizi tumeweza machache, na hata hayo machache tumeshindwa kucapitalize. Muda mwingi mpira ulikuwa unachezwa katikati, square pass, back pass, square pass, back pass. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa wale uwezo wao kuweza kuja kutupress kwa juu na kusubiri tufanye kosa moja waweze kutuadhibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi binafsi imeniuma sana, na nilikuwa naombea hata sare kwa sababu pointi moja ingetuweka na alama 5. Niger tungepambana naye unapata alama 8, bado unakuwa katika position nzuri, lakini sasa hivi tumejiwekea mazingira magumu sana ya kuweza kufuzu AFCON.
Kila mmoja alikuwa anazungumza lake kuhusiana na kikosi. Wewe mtazamo wako ukoje kuhusiana na kikosi ambacho kimetumika leo?
Hawa ndio Tanzania, ndio wachezaji ambao kwetu sisi tunaona wana quality kuliko wengine, na hata kila kitu kiko upande wao. Kwa hiyo quality ndio imeamua mchezo. Hakuna kikosi, hakuna nini. Hawa ndio tunawashangilia kila siku, hawa ndio tunawasifia, hawa ndio tulionao, iwe nje iwe ndani ya Tanzania, hawa ndio wachezaji wetu. Kwa hiyo tusisingizie kikosi, tusingizie ubora wetu tu kwamba leo hatukuwa na ubora mzuri wa kuweza kucapitalize mechi.
Ni kwamba tulijiamini sana ama ilikuwa kuna pressure kwenye huu mchezo?
Unajua tunachokosea ni kujiangalia sisi tu kwamba sisi lazima tushinde, sisi tuna kikosi hiki, sisi tuna mchezaji huyu. Hatumwangalie mpinzani. Angalia wenzetu, wana wachezaji wangapi wanacheza nje ya nchi, wana wachezaji wangapi ambao, yani tukiangalia mechi iliyopita, sawa, hata mchezo ulivyokuwa ulikuwa 50-50, tulitengeneza mashambulizi, lakini sisi tukapata nafasi kama walivyopata wao, tukashinda, tukafurahi. Kwa hiyo mpira uko hivyo, yani tufike na muda wachezaji wetu wanatakiwa watoke waende. Angalia Novatus wa Azam, Novatus wa Biashara, alafu muangalie huyu wa leo. Unaona kuna kitu anacho tofauti, anajiamini, anachukua mali, anafanya hivi hivyo. Kwa hiyo bado wachezaji wetu ambao wengi wanacheza ndani, kuna vitu vichache vichache vya kitekniki wanavikosa, na ndio maana tuna struggle sana. Kwa hiyo sijui tutafute namna ya kuwatoa wachezaji nje wapate exposure, tuwachanganye na wa ndani wengi na wacheze ligi kubwa, ligi ambazo zina ushindani, tutapata kikosi kizuri zaidi.
Tuambie pia kuhusiana na kiwango cha Feisal Salum kwa zile dakika ambazo amepewa kucheza.
Feisal hana fitness, hiyo no doubt. Na ana struggle kutafuta fitness kwa sababu ukiwa nje ya mashindano hata ufanye mazoezi aina gani, huwezi ukareplace mazoezi na mechi. Kwa hiyo angekuwa na fitness ningemwangalia vingine, lakini wa kumwangalia Fei hana fitness na ndio maana anapewa muda mchache, na hata kile ambacho amekiofa bado amekutana na timu ambayo tumekutana na timu ngumu ambayo haifunguki kirahisi, na hata yeye alivyoingia bado kuna watu wengine walikuwa wameshachoka, wako down kidogo. Kwa mwisho wa siku huwezi ukamwongelea mchezaji mmoja mmoja. Hii ni collective, tumekosea wote. That's it.
Sawa, tuongeze nini kwenye kikosi chetu?
Tunahitaji wachezaji ambao wana quality, wachezaji ambao wana exposure zaidi, wachezaji ambao kama nilivyomuongelea Novatus, kaenda ligi ya Ubelgiji, amekuja anaonyesha kitu. Kwa hiyo tunahitaji Novatus wengi kwenye kila eneo, yani beki, una kiungo, una kiungo. Na tatizo letu si kubwa ni kiungo mshambuliaji. Achana na Samatta, tunamuonea tu. Samatta ni namba 9, lakini anakuja kuongea, anakuja kucheza majukumu ambayo sio ya kwake. Ndio maana watu wanaona kama afungi magoli afanye nini. Samatta mara nyingi na drop. Angalia kuna foul anafanywa katikati ya uwanja, sehemu ambayo ibidi asubiri mipira awekewe kwenye njia aende akafunge. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo quality ya wachezaji wetu ilikuwa chini kidogo. Hiyo tukubali, na nafasi ambazo chache tumezitengeneza tukuweza kuzitumia.
Wenzetu ukiangalia kila muda unavyoenda wanazidi kuwa fit, wanazidi kucapitalize mchezo, wako sharp, sisi tuna drop. Kwa hiyo huwezi ukashinda mechi ya mpira kama kila muda unavyoenda una drop na mwenzio anazidi kuwa bora.
Walichotuzidi Uganda mpaka dakika za mwishoni kabisa kuweza kutufunga katika uwanja wa nyumbani ni kipi?
Concentration, nimeongea hapa goli lilivyotokea. Goli limeniuma sana kwa sababu mpira tulikuwa nao sisi, tumepoteza mazingira ya upande wetu, imepigwa pasi moja, na unavyokuwa na mpira, nimeongea hapa. Mnatawanyika kwa ajili ya kushambulia. Mkiupoteza shape inakuwa iko unorganized kama walivyo zile turnover. Kwa hiyo wachezaji mwenye akili anahitaji touch moja tu, pasi moja tu kawekewa kwenye njia, Manula huwezi kumlaumu. 1v1 mtu kamwangalia, kaenda kajaribu kuisave, imeshindikana kwa sababu mabeki, angalia Novatus alikokuwa, mwangalie Baka alipokuwa, mwangalie Jobu alipokuwa, unorganized. Hawawezi kuwa, hawakuwa na tight marking, kila mtu alikuwa yuko mbali na mwenzake. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mwisho wa siku concentration katika ukabaji baada ya kupoteza mpira haikuwa nzuri na ndio maana tumefungwa.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyosho.
kili. Panda juu. Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.